Unasemaje mwanamke? Yaani unakaa kabisa hapo unauliza eti Zai, Zai kitu gani? We Zai mchawi wewe. Mwanamke mchawi. Ulikuwa umemloga mume wetu ili uweze kufaidi mwenyewe. Hivi una aibu wewe unamloga mwanaume? Tatizo lenu hamjui mapenzi. Jifunzeni kwa Zai. Muombe niwafundishe, sijui mnanielewa. Hamjui mapenzi afu mnang'ang'ania kulogwa. Nani anayelogwa? Mwanaume ananipenda kwa sababu ya mapenzi ninayompa. Mpo? Jamani, ukistaajabia Musa utaona ya Firauni. Eti anapendwa. Unapendwa akati umemloga bwana. Umemloga bwana wewe, unakataa kitu gani? Yaani umemloga bwana afanye tu kazi kwako. Sisi ufaidi tu mapenzi mwenyewe. Kwa taarifa kwa watoto wa mjini tumeshatembea na bwana yupo vizuri, yupo lele lele. Ndo kwa taarifa yako sana kupa. Ndo unapojidanganya hivyo. Nikwambie kitu mdogo wangu. Njoo ujifunze mapenzi kwangu. Mwanaume anasikia kinyaa akiwa na wewe. Mwanamke mchafu, hujui kuoga. Afu unasema eti mwanaume afanye kazi. Afanye kazi gani? Anasikia kinyaa akiwa na wewe ndo maana. Ila mimi Zai, mwanamke msafi, mwanamke maji ya kwanza. Lazima mwanaume anikubali. Ndo maana mnababaika, nyinyi ni wachafu bwana. We Zai, tafadhali usiniingize kwenye ujinga wako. Sipo huko kabisa mimi. Tena mke mkubwa nilikuwa nakutamani. Mnafiki mkubwa wewe. Ulikuwa unanipeleleza kule jikoni, kumbe ndo haya. Yaani wewe mtu mzima huna haya eh? Nilikuwa nakuona mstaarabu, kumbe huna lolote. Lo. Ila Zai, tabia mbaya. Kama ni kweli uliyofanya, naomba uache. Sio vizuri hivyo. Mwisho wa siku mtakuja kumuua baba wa watu na madawa jamani. We utengeneze yako, huyu naye atengeneze yake. Mtakutana wapi ya Rabi? Naomba uache kabisa za hiyo tabia. Sijapenda. Mimi masuala kwa waganga hata siyajui. Ushirikina ndo kabisa Zai mie jamani. Mi napendwa kutokana na juhudi zangu kitandani, mwanamke najituma. Mwanaume ananipenda. Sasa mimi nifanyeje? Nyie wachafu, kuoga hamjui, kufanya usafi kitandani hamjui, mapenzi hamjui, mnategemea nini? Zai, nimeshakataa kabisa kuniita mchafu. Tafadhali naomba hilo neno sitaki Zai. Sitaki. Kumbe inauma eh? Mnavoniita mimi mwanga, kila siku mnaniita mimi mchawi. Sijui mliwahi kuniona lini nimewahi kuroga. Naomba mnikome na nyinyi, mimi sitaki mniite mimi mchawi. Jipangeni kimpango wenu. Sio mnaniita mimi mchawi. Nina uchawi gani? Ehe, shoga yangu, umenitia nini? Maana nakumbuka mara ya mwisho kutoka nyumbani kwako ilikuwa ni ugomvi mkubwa. Ulinichamba. Leo unajipya gani?
Rafiki yangu Mwaya, nisamee. Unajua mimi siwezi kuishi bila wewe kabisa yani. Umenisamee? Ulikuwa tu ni wivu mwenzangu, maana nilianza kuona unamtolea bwana huyu macho na mimi na yeye tunajuana.
Ndiyo, mimi na wewe tunajuana, ila sio kwa kunifukuza kule nyumbani kwako. Yaani mpaka nimeonekana kituko. Kweli mimi nakumtaka ule baba? Aka hata simtaki. Leo unajipya gani? Maana ukinitafuta tu una shida. Una shida gani?
Kweli nina shida, tena shida kubwa sana. Najua we mambo hayo unayaweza na unayaweza tena. Bwana, mi katika pitapita zangu, si unajua tena ukiweza pale ndani. Mi nilimloga bwana, nilitoka nikaenda kwa mganga nikapata dawa nimloge bwana ili anipende. Na sio kunipenda tu, kunipenda penda, nilikuwa nataka anunulie gari. Kumloga bwana yule.
Ananionyesha mapenzi, hataki tena wake wenzangu, yani ikawa kero. Sioni hata dalili ya kunipa pesa, sioni hata dalili ya kununulia gari, yani akawa ananiganda. Sio kununulia gari, Sasa najua mambo unayaweza. Natafuta mganga mwingine kiboko. Afanye yule bwana kila nitakachomwambia anisikilize. Nikimwambia nataka gari, hilo hapo. Nataka nyumba yangu peke yangu, hiyo hapo. Sio, unanielewa?
Eh? Kwa hiyo unataka kuniambia umpende yule mwanaume?
Wewe unanijua bwana na unajua type zangu. Mimi yule hapana, pale nimefuata pesa na shida ya gari sana tu. Akishanunulia na achana naye. Kwanza mimi kweli wa kuloke wenza unavyoniona. Kwenda kubishana na wanawake kule eti mara kupika, sijui kufua.
Ah, hilo limeisha mbona? Ila kibunda kipo.
Usijali bwana, pesa ipo. Nitakufurahisha.
Ah, sawa.
Mume wangu kipenzi, mbona unaonekana umeshtuka? Au hujapenda? Hujapenda surprise?
Nipo busy na kazi. Kwa nini amekuruhusu uingie?
Unaniongelesha mimi au unaongea na mtu mwingine?
Naongea na wewe. Nipo busy na kazi, nani amekuruhusu uingie?